Siku ya tatu ya mafundisho yangu.
On day one, I started to talk about the limitations.
Siku ya kwanza nilianza kuongea kuhusiana na mipaka.
And we had an interesting talk that day.
Tulikuwa na mada nzuri kabisa siku ile.
Hallelujah.
Haleluya.
I spoke about the characters of limitations
Niliongea kuhusiana na tabia za mipaka
and the alerts or signals of limitations.
na ishara au dalili za mipaka.
And yesterday I spoke about the working of the hand of God.
Na jana nikaongea kuhusiana na matendo ya mkono wa Mungu,
Utendaji kazi wa mkono wa Mungu.
utendaji kazi wa mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we had some few points.
Na tulikuwa tuna vipengele kadhaa.
Number one, I said the hand of God is the hand of strength.
Na la kwanza tulisema mkono wa Mungu ni mkono wa nguvu.
Number two, I said the hand of God is the hand that sustains us.
Na jambo la pili tulisema mkono wa Mungu ni mkono unaotuwezesha.
Number three, to the hand of creation and creativity and productivity.
Jambo la tatu, mkono wa Mungu ni mkono wa uumbaji na uzalishaji
And creativity.
na ubunifu.
Then I said when the hand of God is upon you, there is a spirit of prophecy.
Na nikasema mkono wa Mungu ukiwa juu yako kunakuwa kuna roho ya unabii.
And again I said the hand of God is the hand of provision.
Na nikasema mkono wa Mungu ni mkono wa utoaji au upaji.
The next one was about speed, divine speed.
Na iliyofuata ilikuwa ni mwendo wa kiungu.
Then I said the hand of God is the hand that brings miracles, signs and wonders.
Na nikasema mkono wa Mungu ni mkono unaoleta miujiza, ishara na maajabu.
And the last one I said the hand that fights.
Na nikasema ni mkono unaopigana.
Fighting against the enemies.
Unaopigana kinyume na adui.
Against every spiritual gatekeeper.
Kinyume na kila mlinda mlango wa kiroho.
Every demonic spiritual gatekeepers.
Kila walinda milango wa kipepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And back to the prayers of Jabez.
Na tukirudi kwenye maombi ya Yabesi,
That man had 4 prayer points.
Huyu mtu alikuwa na maombi manne.
Number one, he asked God for the blessing.
La kwanza alimwomba Mungu baraka.
And the blessings of the Lord brings enlargement or multiplication.
Na baraka za Mungu zinaleta kupanuka au kuzidishwa.
So he asked for God to enlarge his coast.
Kwa hiyo alimwomba Mungu ampanulie mipaka yake.
So number 2 prayer point, he asked God for enlargement.
Kwa ombi la pili alimwomba Mungu ampanulie mipaka yake.
Number 3, he asked for the hand of God to be upon him.
Na jambo la tatu aliomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye.
And the last one, he asked God to keep him away from evil.
Na la mwisho alimwomba Mungu amweke mbali na uovu.
Hallelujah.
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 Today I want to talk on provocating the hand of God for breaking limitations.
Leo nataka kuzungumza kuhusiana na kusababisha mkono wa Mungu
For breaking limitations.
Kwa ajili ya kuvunja mipaka.
Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Help me to greet your 2 or 3 neighbors.
Unaweza ukawasalimia jirani wawili au watatu.
Tell him how you're welcome. You're welcome today.
Mwambie unakaribishwa.
I'm glad to see you.
Nina furaha kukuona.
Hallelujah. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
When I started to teach yesterday, I spoke about the hand of God, the meaning of the hand of God.
Jana nilipoanza kufundisha nilieleza maana ya mkono wa Mungu.
And I said the expression of the power of God in action.
Nilisema ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu katika matendo.
Because the power of God can be at rest.
Kwa sababu nguvu ya Mungu inaweza ikawa katika utulivu.
There can be power of God,
Kunaweza kukawa kuna nguvu ya Mungu,
but no manifestation of divine presence.
Lakini hakuna madhihirisho ya nguvu ya kiungu.
Hallelujah. The Spirit of God was there during the time of creation.
Roho Mtakatifu alikuwepo kipindi kile cha uumbaji.
But before God spoke about the coming or the formation of light,
Lakini kabla Mungu hajazungumzia kutengenezwa kwa mwanga,
the Spirit of God was hovering upon the face of the deep,
Roho wa Bwana alikuwa akitembea juu ya uso wa maji,
doing nothing.
Akiwa hafanyi chochote.
He was at rest.
Alikuwa katika utulivu.
But at a certain time,
Lakini muda fulani baadaye alianza kufanya jambo,
he started to do something, and the process of creation started.
Na mchakato wa uumbaji ukaanza.
So there can be the power of God,
Kwa hiyo kunaweza ukawa na nguvu ya Mungu lakini hakuna matendo.
but no action. Again, I spoke about the gifts of the Holy Spirit in you.
Lakini nilizungumzia pia karama ya Roho Mtakatifu ndani yako,
And I reminded you, you may have a gift,
na nikakukumbusha kwamba unaweza ukawa na karama lakini haijadhihirishwa.
but it is not manifested. This is the reason why the Bible tells us to stir up the gifts of the Holy Spirit in us.
Ndio maana Biblia inatukumbusha kuchochea karama ya Roho Mtakatifu ndani yetu,
To operate on it as much as you can.
kuifanyia kazi kadri unavyoweza,
Because if you do not operate on it,
kwa sababu kama hutaifanyia kazi,
at a certain time it will die.
baada ya muda fulani itakufa.
You may have it, but it is inactive.
Unaweza ukawa nayo lakini inaweza isiwe imeamshwa.
Now the hand of God
Kwa hiyo mkono wa Mungu
also needs to be activated.
unahitaji pia kuamshwa.
Hallelujah.
Haleluya, tukufu kwa Mungu.
Glory to God. And I will be giving you some points
Na nitakupa vifungu hapa
that provokes the hand of God for breaking limitation.
ambazo zitaamsha mkono wa Bwana kwa ajili ya kuvunja mipaka,
Specifically for breaking limitations.
hasa kwa ajili ya kuvunja mipaka.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Number one, engaging in genuine praise and worship.
Jambo la kwanza, kujikita katika kusifu na kuabudu kuliko halisi.
The book of Acts of Apostles, chapter 16,
Matendo ya Mitume 16
verse 25 to 26.
mstari wa 25 na 26.
Hope you all know about this story.
Naamini wote mnaifahamu hii habari.
It's the story of Paul and Silas.
Ni habari ya Paulo na Sila.
After they had done deliverance to the lady who had the spirit of divination,
Baada ya kufanya ukombozi kwa binti aliyekuwa na roho ya uguzi,
they were taken and cast into the prison.
walichukuliwa na kupelekwa gerezani.
And at the midnight,
Na katikati ya usiku,
Paul and Silas, they were under bondage. Remember, they were imprisoned.
kumbuka walikuwa gerezani wamefungwa,
They were bound on their hands and feet.
na mikono yao na miguu yao ilikuwa imefungwa.
Now, at the midnight, Paul and Silas were not praying, actually.
Na pale usiku wa manane walikuwa waombi,
But they were singing.
lakini walikuwa wanaimba.
Because at once they prayed,
Kwa sababu mara ya kwanza waliomba,
but their prayer was unfaithful prayer, their prayers without faith,
lakini maombi yao yalikuwa ni maombi yasiyo na imani,
because they were in limitation.
kwa sababu walikuwa kwenye mipaka.
And maybe they were blaming God for what has happened.
Labda walikuwa wanamlaumu Mungu kwa kile ambacho kimetokea,
But the Spirit of God gave them revelation to start praising God.
lakini Roho Mtakatifu akawapa ufunuo kuanza kumsifu Mungu, kuanza kumsifu Mungu, kuanza kumsifu Mungu.
Start praising God. Start praising God. And it was during the midnight.
Na ilikuwa usiku wa manane.
So they initially prayed
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza walianza kuomba na baadaye wakaanza kuimba.
and then started to sing. They initially prayed,
Walianza kwanza kwa kuomba, baadaye wakaja kuimba.
then coming to singing. And all the prisoners were listening to them.
Na wale wote walinzi wa gereza walikuwa wote wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza.
Now the next verse speaks of what happened.
Na mstari unaofuata unazungumza nini kilitokea,
That there was the move of the power of God in action.
kwamba kulikuwa na mtembeo wa nguvu ya Mungu katika matendo, ambayo ndio mkono wa Mungu katika kutenda kazi.
That is the working of the hand of God. And suddenly there was a great earthquake.
Na ghafla kulikuwa kuna tetemeko,
And the foundations of the prisons were shaken.
hata misingi ya gereza ikatikisika,
And immediately all the doors were opened.
na mara hiyo milango ikafunguka
And everyone's chain were loosed.
na vifungo vya wote vikalegezwa.
They were in a prison.
Walikuwa gerezani, walikuwa wamewekewa mipaka,
They were limited, bound on their feet and their hands, that you cannot expand.
wamefungwa mikononi na miguu yao, kwamba hawawezi kuvuka, kwamba hamtaweza kuhubiri tena,
You shall no longer preach. You shall never become more productive in the kingdom of God.
hamtaweza tena kuwa wazalishaji katika ufalme wa Mungu.
They were under a limitation and engaged in a powerful mystery of prayers and singing.
Walikuwa katika mipaka, na wakiwa wamejikita katika kuomba na kusifu,
Suddenly the power of God moved.
ghafla nguvu ya Mungu
And the chains were loosed.
na minyororo ikaachiliwa,
The foundations were shaken.
misingi ikatikisika, milango yote ikafunguka.
All the doors were opened. There was an opening.
Kulikuwa na kufunguka, kulikuwa na mpenyo, kulikuwa na mpenyo.
There was a breakthrough. There was a breakthrough. You know, some of us, when we are under a certain type of arrest,
Unajua baadhi yetu tukiwa katika aina fulani ya kufungwa au kukamatwa,
we are so easy to give up.
tumekuwa wepesi wa kukata tamaa.
You feel pain in your heart.
Unasikia maumivu moyoni mwako,
You feel as if you are nobody.
unajisikia kama wewe si mtu,
Even your prayers become invalid.
hata maombi yako yanakuwa hayana maana.
When you go to God to pray, you may just be crying.
Ukienda kwa Mungu unakuwa tu unalia, unalia au unamlaumu Mungu kwa kile kimetokea.
Just crying. Blaming God for what happened. Now, engage in proclaiming the goodness and mercifulness of God.
Na ukijikita
Engage now, engage. Start engaging.
sasa, anza kujikita katika kumsifu Mungu na kuelezea ukuu wake.
Start praising God for who He is.
Anza kumsifu Mungu kwa vile alivyo.
Praise God as much as you can.
Msifu Mungu kwa kadri unavyoweza.
If you cannot pray, then sing praises to God.
Kama huwezi kuomba, fanya sifa kwa Mungu.
And in the realm of the Spirit, there is something that is happening.
Na katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinakuwa kinatokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Number two,
Jambo la pili,
by authoritative word of God.
kwa neno la Mungu lenye mamlaka.
Authoritative word of God.
Kwa neno la Mungu lenye mamlaka.
Job 22:28,
Ayubu 22:28
saying that you shall decree a thing
inasema kwamba mtalitangaza jambo
and it shall be established, and light shall shine upon your ways.
nalo litathibitika, na mwanga utaziangazia njia zako.
You shall decree a word by your mouth,
Utalikusudia neno, utalitamka neno kwa kinywa chako,
and it shall be established.
nalo litathibitika kwako.
I want to show you something in the book of Luke chapter 5,
Nataka kuonyesha kitu kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5.
verse 5. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Nevertheless, at your word.
Lakini kwa neno lako,
Nevertheless, at your word.
lakini kwa neno lako,
The authoritative word of God.
neno la Mungu lenye mamlaka.
We have labored throughout the night.
Tumeteseka usiku wote,
We have done all that we could do.
tumefanya yote tuliyoweza,
But we have nothing at this morning. We have nothing.
lakini hii asubuhi hatuna chochote, hatujapata chochote.
Obtained nothing. We have labored as much as we could.
Tumefanya kazi na kwa kadri tulivyoweza.
We have labored as much as we could.
Tumefanya kazi kwa kadri tulivyoweza.
We have labored as much as we could.
Tumefanya kazi kwa kadri tulivyoweza.
You know, we are the youth have been trying to labor as much as we can
Unajua sisi kama vijana tunajaribu kufanya kazi kwa kadri tunavyoweza, kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu,
in our business, in our ministry, in our careers.
kwenye hatima zetu tulizozikusudia.
Maybe you're a student in your academic, laboring, laboring, laboring day and night, laboring, laboring.
Labda wewe ni mwanafunzi kwenye taaluma yako, unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi usiku na mchana,
And maybe you don't see the results.
labda hauoni matokeo.
One day I had a friend of mine when we were in advanced level.
Siku moja nilikuwa na rafiki yangu nilipokuwa A level.
That man was praying a lot.
Huyu mtu alikuwa anaomba sana.
He was actually a man of God.
Kwa kweli alikuwa ni mtu wa Mungu.
And he used to study very hard.
Na alikuwa anasoma sana.
Studying very hard, studying very hard each day and night.
Anasoma sana usiku na mchana.
But after we do some exams and the results come out,
Lakini baada ya kufanya mtihani na matokeo yakatoka,
you find him on the top 10 rich people of the rich people in the class.
tulimkuta kwenye watu 10 wa mwisho darasani.
Maybe with division 4
Labda alipata division 4 au 0 kabisa.
or sometimes division 0. But that man used to pray a lot,
Lakini huyu mtu alikuwa ni mwombaji sana.
studying a lot, studying a lot day and night.
Anasoma sana. Anasoma sana usiku na mchana.
This is what happened to Simon.
Hiki ndicho ambacho kilitokea kwa Simon.
They labored throughout the night and obtained nothing.
Walifanya kazi usiku wote lakini hawakupata kitu.
But Simon Peter knew something about the word of God.
Lakini Simon Petro alijua kitu kimoja kuhusiana na neno la Mungu.
And he said, nevertheless, at your word,
Akasema, lakini kwa neno lako
we shall do as you say.
tutafanya kile ambacho utasema.
We shall do as you say.
Tutafanya kile ambacho utasema.
So there is a certain time that you don't need to labor much
Kwa hiyo kuna wakati hautakiwi kufanya kazi sana
to pass through your limitation.
Kupita kwenye mipaka yako.
You just need an instructive word of God during that time.
Unahitaji tu neno la Mungu la kimaelekezo muda huo.
You need an instruction from God.
Unahitaji maelekezo kutoka kwa Mungu.
Sometimes you don't need even to pray, but you need the wisdom of God.
Wakati mwingine hauhitaji hata kuomba, lakini unahitaji hekima ya Mungu.
You need the divine direction.
Unahitaji maelekezo ya kiungu.
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu.
And I want to tell you tonight that for every season, God has a word for you.
Na nataka kukwambia jioni ya leo kwamba kwa kila majira Mungu analo neno juu yako.
God has a word for you.
Mungu analo neno kwa ajili yako.
For every limitation, every limitation that you can mention, every limitation, God has a word for you.
Kwa kila mipaka, mipaka yoyote unaweza kuitaja, Mungu analo neno kwa ajili yako.
And by His word, there shall be a breakthrough.
Na kwa neno lake kutakuwa na mpenyo.
By His word, there shall be a breakthrough.
Kwa neno lake kutakuwa na mpenyo.
By His word, you shall have a breakthrough in the name of Jesus.
Kwa neno lake utakuwa na mpenyo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes maybe God is telling you to just stay, doing nothing. Just stay.
Wakati mwingine labda Mungu anataka tu unyamaze kimya, usifanye chochote.
Stay, do nothing.
Usifanye chochote.
Labor not.
Usifanye chochote.
Don't use your own strength, because there is the strength that comes from above.
Usitumie nguvu zako, kwa sababu kuna nguvu zinazotoka juu
That is above all limitations.
ambazo ziko juu ya kila mipaka.
Sometimes maybe God needs you to cooperate with someone.
Wakati mwingine labda Mungu anataka ushirikiane na mtu fulani.
Just go and tell him or her your problems.
Uende tu ukamwambie matatizo yako.
Just go. You don't need to pray there.
Nenda.
That is the word of instructive word of God.
Hauhitaji kuomba pale, hayo ni maelekezo kutoka kwa Mungu.
Sometimes God may be leading you into reading some specific books,
Wakati mwingine Mungu anaweza akakuongoza kusoma vitabu fulani.
giving you an urge to read some books about finances, about a business, about something, about ministry.
Anakupa hamu ya kusoma vitabu fulani kuhusiana na fedha, kuhusiana na biashara, kuhusiana na kitu fulani, kuhusiana na huduma.
Then you don't need to pray there. Just go and read.
Hauhitaji kuomba pale, unahitaji kwenda kusoma tu.
And a mental limitation shall be broken.
Na mipaka ya akili itavunjwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Have you not read about on Hosea chapter 4 verse 6 that my people are destroyed by the lack of knowledge?
Haleluya. Haujasoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa?
So some of the limitations are not because we don't pray,
Kwa hiyo baadhi ya mipaka si kwa sababu hatuombi,
but we don't have specific knowledge.
ila hatuna ule ufahamu mahususi.
With all thy getting, get wisdom.
Katika kila unalopata pata ufahamu.
With all thy getting, get understanding.
Kwa kila unalolipata pata ufahamu.
And have a specific word of God for your life.
Na uwe na lile neno mahususi la Mungu kwenye maisha yako.
Don't rush into anything.
Usikimbilie kitu chochote.
Satan will resist you. Satan will resist you.
Shetani atakupinga.
Hallelujah. But you must have a word of God for every season.
Haleluya. Lakini unahitaji neno la Mungu kwa kila majira.
And as I continue to preach, God is talking to you about some instructions in the name of Jesus.
Na ninapoendelea kuhubiri, Mungu anakusemesha kuhusiana na maelekezo fulani kwenye maisha yako.
God is giving you some specific instructions in the name of Jesus.
Mungu anakupa maelekezo mahususi kwenye maisha yako.
Just note them down, note them down, note them down.
Yaandike tu chini, yaandike chini.
And as we shall be praying, God will be talking to you, will be giving you some instructions.
Na tutakapoendelea kuomba, Mungu atakuwa akikupa maelekezo.
And as you go back to pray at your home, God will be giving you some specific instructions.
Na utakaporudi nyumbani kuomba, Mungu atakuwa akikupa maelekezo mahususi.
He will be guiding your mind.
Na atakuwa akiongoza ufahamu wako.
That is the authoritative word of God.
Hilo ndio neno la Mungu lenye mamlaka.
Note it
Liweke akilini na lifanyie kazi.
and work on it. The word of God is a spiritual sword.
Neno la Mungu ni silaha ya kiroho.
Upanga wa roho.
Ni upanga wa roho.
Ephesians chapter 6 verse 17.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 17.
The word of God, which is a spiritual sword.
Neno la Mungu ambalo ni upanga wa roho.
If you have a word of God, that is your mighty weapon.
Kama una neno la Mungu, hiyo ni silaha yako ya nguvu.
Is your mighty weapon that works through God.
Ni silaha ya Mungu ambayo inafanya kazi kupitia Mungu.
Because the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the breaking down of all strongholds, taking captives every limitations,
Kwa sababu silaha za vita vyetu sio za kimwili, lakini zina nguvu katika Mungu, katika kuvunja kila ngome, kuharibu kila mipaka,
taking captives every mental, spiritual, and physical limitations to the obedience of Christ.
kuweka katika kifungo kila fikra katika.
So the word of God is a spiritual weapon.
Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha ya
The word of God is sharper than two-edged sword.
neno la Mungu linakata kuliko upanga ukatao, linakata kuliko upanga ukatao kuwili.
Is sharper than two-edged sword. The word of God is alive.
Neno la Mungu li hai.
The word of God is quick.
Neno la Mungu li hai.
The word of God is mighty.
Neno la Mungu lina uweza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The word of God is like fire.
Neno la Mungu ni kama moto.
It can burn, it can consume.
Inaweza kuteketeza, inaweza kuunguza.
If you have the word of God about a certain situation, just that word of God that you have in your body, in your spirit,
Kama una neno la Mungu kuhusiana na jambo fulani, tumia hilo neno la Mungu ambalo unalo kwenye roho yako.
it can break some limitations.
Inaweza kuvunja mipaka fulani, mipaka ya hofu.
The limitations of fear. You feel that I fear everything, I fear everything.
Unasikia kwamba una hofu, una hofu,
And then God is coming and speaking to you something.
na Mungu anakuja kwako anaongea.
Suddenly you receive strength by the word of God.
Ghafla unapokea nguvu kwa neno la Mungu.
You receive strength by the word of God.
Unapokea nguvu kupitia neno la Mungu.
And then you pass away from all your fears.
Na baadaye unapita kwenye hizo hofu zako zote.
Hallelujah. The word of God can consume limitations.
Hallelujah. Neno la Mungu linaweza likateketeza mipaka.
The word of God is like a hammer.
Neno la Mungu ni kama nyundo.
It can break, it can break, it can break.
Inaweza kuvunja, inaweza kuvunja, inaweza kuvunja.
Make sure for every season you have specific word of God.
Hakikisha katika kila majira una neno la Mungu.
For every season, make sure you have a specific word of God.
Hakikisha katika kila majira una neno la Mungu la hayo majira.
The word of God shall guide your ways.
Neno la Mungu litaongoza njia zako.
Shall guide you where to go, where not to go.
Litakuongoza wapi uende, wapi usiende.
Will guide you specifically where will you find your breakthrough.
Litakuongoza ni wapi utapata mpenyo wako.
Will guide you the word of God in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. And sometimes when the word of God comes upon your spirit,
Na wakati mwingine neno la Mungu likija juu ya roho yako,
God wants you to speak it out.
Mungu anataka uliseme.
Speak it out.
Uliseme.
This is what Job said in Job 22:28.
Hichi ndicho ambacho Ayubu anasema kwenye Ayubu 22 kwamba utakusudia neno nalo litathibitika.
That you shall decree a thing and it shall come to pass. So at a certain time when you're fighting against limitations and you receive the word of God, you receive authoritative word of God.
Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa unapigana na mipaka na ukilipokea neno la Mungu, ukipokea neno la Mungu lenye mamlaka, Mungu anataka uliseme, uliseme kinyume na hizo roho, dhidi ya hizo roho za kipepo, dhidi ya hayo mambo ya kipepo,
God wants you to speak it out. To speak it out against spirits, against demonic spirits, against demonic manipulations, against demonic incantations.
dhidi ya hiyo, uliseme hilo neno, uliseme hilo neno, uliseme hilo neno.
Speak it out. Speak it out. Speak it out. Don't be dumb in the name of Jesus.
Usiwe kimya katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes you feel that you are down. You are the least among your family members.
Wakati mwingine unajisikia uko duni, wewe ni mtu wa mwisho kwenye familia yako.
It's what happened to Gideon.
Kama ambacho kilitokea kwa Gideon.
He said, we have our family, our clan is the poorest of all.
Alisema kwamba familia yetu ni familia duni kuliko familia zote.
And in my father's house, I'm the richest of all.
Na katika nyumba ya baba yangu mimi ni mdogo kuliko wote.
That man had a lot of limitations in his spirit.
Huyu mtu alikuwa na mipaka mingi kwenye roho yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, when the word of God comes upon you,
Na neno la Mungu likija juu yako sasa,
the Spirit of the Lord will be talking to you that you are a mighty one.
Roho wa Mungu atakusemesha kwamba wewe ni mkuu.
You are a chosen one.
Wewe umechaguliwa.
You are a chosen one.
Wewe ni uliyechaguliwa.
Among all your family members, Lord, your God has chosen you.
Katikati ya wanafamilia wako wote, Mungu wako amekuchagua wewe.
Hallelujah.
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 Sometimes your mind tells you that you are weak spiritually.
Wakati mwingine akili yako inakwambia au unajiona kwamba uko dhaifu kiroho.
You are too weak. You feel as if you are too weak.
Unajiona kabisa uko dhaifu.
And suddenly the word of God comes upon your spirit.
Na ghafla neno la Mungu linakuja rohoni kwako.
The Spirit of God breathes upon you and start talking to you that he that sees himself that is weak, and he shall rise up and say that I'm strong.
Roho Mtakatifu anakurushia na anaanza kukusemesha kwamba yule ambaye anajiona dhaifu na ainuke aseme mimi nina nguvu.
Rise up and say that I'm strong.
Inuka useme kwamba mimi nina nguvu.
Rise up and say that I'm strong.
Inuka na useme kwamba mimi nina nguvu.
Sometimes the devil tries to bring some infirmities into your bodies.
Wakati mwingine shetani analeta udhaifu kwenye mwili wako.
And suddenly the word of God comes upon your spirit.
Na ghafla neno la Mungu linakuja kwa roho yako.
You feel as if I'm starting to get sick, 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 some types of disease.
Unaanza kujisikia kama unapata udhaifu fulani, ugonjwa fulani.
And the word of God comes upon your spirit.
Na neno la Mungu linakuja kwenye roho yako.
And the Lord says to you that you shall not be sick.
Na Bwana anasema wala hutakuwa mgonjwa.
Because Jesus took all our sickness in his body.
Kwa sababu Yesu alichukua magonjwa yote kwenye mwili wake.
He took all our sickness upon his body on the cross.
Alichukua magonjwa yote kwenye mwili wake pale msalabani.
And by his stripes you were healed.
Na kwa kupigwa kwake wewe umepona.
By his stripes you were healed.
Na kwa kupigwa kwake wewe umepona.
And then your faith builds up.
Na baadaye imani yako inakuwa, imani yako inaongezeka.
Your faith builds up. And you find that you become strong again.
Na unajikuta kwamba unapata nguvu tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says in the book of Psalms 107 verse 19.
Biblia inasema katika Zaburi 107 mstari wa 19 19 na 20
Verse 19 and 20. That they cried unto the Lord upon the times of their captivity.
kwamba walimlilia Bwana katika dhiki zao.
They cried unto the Lord.
Walimlilia Bwana.
They cried and cried and cried.
Walilia, walilia, walilia.
But God sent his word to them.
Lakini Bwana akatuma neno lake kuwaponya.
He sent his word to heal them.
Akatuma neno lake kuwaponya.
He sent his word to deliver them.
Alituma neno lake kuwakomboa.
He sent his word to bring them out of captivity.
Alituma neno lake kuwatoa kwenye ufungwa.
In the name of Jesus, receive the word of God.
Katika jina la Yesu pokea neno la Mungu.
Receive the word of God.
Pokea neno la Mungu.
For every season, receive the word of God.
Katika kila majira pokea neno la Mungu.
For every limitation, receive the word of God.
Katika kila mipaka pokea neno la Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 3 is by the anointing of the Holy Spirit.
Jambo la tatu ni kwa upako wa Roho Mtakatifu.
The anointing of the Holy Spirit.
Ni kwa upako au mafuta ya Roho Mtakatifu.
This is the spiritual empowerment.
Huu ni uwezesho wa kiroho.
The spiritual empowerment that enables you to do anything pertaining the kingdom of God.
Ni uwezesho wa kimungu unaokuja kukusaidia kufanya jambo lolote linalohusiana na ufalme wa Mungu.
Because you cannot do it by your own might.
Kwa sababu hauwezi kufanya kwa nguvu zako.
You need a spiritual empowerment.
Unahitaji uwezesho wa kiroho.
When you are trying to face the limitation, you must be anointed.
Unapotaka kukabili mipaka, unahitaji kupakwa mafuta.
You must be anointed in the name of Jesus.
Unahitaji kupakwa mafuta katika jina la Yesu.
You read about David
Tulisoma kuhusiana na Daudi
when he faced Goliath.
alipomkabili Goliati.
It was after the anointing came upon his life.
Ilikuwa ni baada ya upako kuja juu yake.
The first anointing
Upako wa kwanza. Upako wa kwanza juu ya Daudi
upon David at his father's house, Jesse.
katika nyumba ya baba yake Yese.
Samuel took a horn,
Samueli alichukua pembe.
pembe, akamimina mafuta juu yake. That is 1 Samuel chapter 16.
Hiyo ni Samueli wa kwanza 16.
1 Samuel chapter 16.
Samueli wa kwanza 16.
David is anointed.
Daudi anapakwa mafuta.
And the Spirit of the Lord comes upon David from that day.
Na Roho wa Mungu akaja kwa Daudi siku ile.
There is an anointing upon David's life.
Kukawa na upako juu ya maisha ya Daudi.
In the next chapter, after the anointing of the Spirit of God upon his life,
Na sura inayofuata, baada ya mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya maisha, tunaona Daudi huyo huyo anamkabili Goliath.
we see the same David facing Goliath, facing a limitation, facing a limitation, facing a limitation.
Anakabili mpaka. Anaukabili mpaka.
After the anointing of the Spirit of God upon his life.
Anaukabili mpaka. Baada ya kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, baada ya kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kila nira itavunjwa.
By the anointing of the Spirit of God, every yoke shall be broken. Isaiah chapter 10 verse 27.
Isaya 10:27.
And the yoke shall be broken because of the anointing.
Na nira itavunjwa kwa sababu ya upako, kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya mafuta.
Because of the anointing. Because of the anointing. If there is something that you can diligently seek,
Kama kuna kitu unaweza ukawa unakitafuta kwa hamu sana, tafuta upako wa Roho Mtakatifu.
seek it for the anointing of the Spirit of God. Seek it for the anointing of the Holy Ghost.
Tafuta upako wa Roho Mtakatifu.
Seek to be heavily anointed in the name of Jesus.
Tafuta kupakwa mafuta sana ya Roho Mtakatifu.
Make sure you have a lot of oil in your spirit.
Hakikisha una mafuta sana kwenye roho yako.
Make sure your cup runs out, runs out, runs out oil, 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 oil.
Hakikisha una mafuta, una mafuta, umejazwa na mafuta.
Make sure you are heavily anointed in the name of Jesus.
Hakikisha umepakwa mafuta sana ya Roho Mtakatifu.
The anointing of the Spirit of God will break the limitations.
Upako wa Roho Mtakatifu utavunja mipaka.
Jesus fasted for 40 days and 40 nights.
Yesu alifunga kwa siku 40 usiku na mchana.
The book of Luke chapter 4 verse 14.
Luka sura ya 4 mstari wa 14.
Now coming back from the wilderness.
Sasa anatoka kule jangwani
And he came there, he came back to his own people, coming to Nazareth.
na akarudi kwa watu wake, akarudi Nazareti.
But the Spirit of God was upon him so heavily.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa juu yake kwa wingi.
He was moved by the Holy Ghost.
Alikuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu.
He returned in the power of the Spirit of God.
Akarudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
He returned in the power of the Spirit to Galilee.
Akarudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu pale Galilaya.
By the power of the Spirit of God, Jesus turning back now, coming to Galilee.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Yesu akageuza akarudi Galilaya.
And the news started to spread everywhere, everywhere, everywhere.
Na habari zikaanza kusambaa kila mahali.
His news were above limits.
Habari zake hazikuwa na mipaka.
His fame went beyond limitation.
Na umaarufu wake ulienda zaidi ya mipaka.
In the name of Jesus Christ, I decree and declare that the news about your education, your finances, your business,
Katika jina la Yesu ninatangaza na kutamka kwamba habari kuhusiana na biashara zako na kila unachofanikiwa, habari kuhusiana na biashara yako zitasambaa, zitasambaa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
the news about your business shall spread, shall spread, shall spread by the power of the Spirit of God. In the name of Jesus, the news about your ministry shall spread.
Katika jina la Yesu. Taarifa kuhusiana na huduma yako zitasambaa.
The news about your ministry shall spread by the power of the Holy Ghost.
Habari kuhusiana na biashara zako na huduma zitasambaa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
The news about who you are shall spread.
Habari kuhusiana na wewe ni nani,
The news about your uniqueness shall spread by the anointing of the Holy Ghost.
habari kuhusiana na vile kwa upako wa Roho Mtakatifu zitasambaa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And Jesus going to the synagogue,
Na Yesu alipoenda katika sinagogi
and he said that the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to proclaim the good tidings
akasema kwamba Roho Mtakatifu yuko juu yangu kwa Sababu amenipaka mafuta kutangaza habari njema.
He has anointed me to do my work in this earth.
Na amenipaka mafuta kutangaza habari njema katika hii dunia.
And I shall spread.
Na zitasambaa.
I shall go beyond measure.
Na nitaenda zaidi ya kipimo.
I shall go beyond the limits.
Nitaenda zaidi ya mipaka.
Because the Spirit of God is upon my life.
Kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu ya maisha yangu.
Because the Spirit of God is upon my life.
Sababu Roho wa Mungu yuko juu ya maisha yangu.
I pray that we be heavily anointed in the name of Jesus.
Ninaomba kwamba tupakwe mafuta sana ya Roho Mtakatifu.
We be heavily anointed in the name of Jesus.
Kwamba tujazwe kwa wingi na Roho Mtakatifu.
We be heavily anointed in the name of Jesus.
Kwamba tujaze upako wa Roho Mtakatifu kwa wingi.
Acts chapter 10 verse 38.
Matendo sura ya 10 mstari wa 8.
This was Peter talking to Cornelius.
Huyu ni Petro anaongea na Kornelio.
And he's talking about the news of Jesus.
Na anaongea naye kuhusiana na habari za Yesu.
Talking how God anointed Jesus Christ of Nazareth.
Jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti.
How God anointed Jesus Christ of Nazareth with Holy Spirit and with power.
Jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
That Jesus was heavily anointed.
Kwamba Yesu alijazwa mafuta sana.
Jesus was heavily anointed by God his Father,
Yesu alitiwa mafuta sana na Mungu Baba kwa Roho wa Mungu.
by the Spirit of God. And the power of God came upon him.
Na nguvu ya Mungu ilikuja juu yake.
And he started to do his work.
Na akaanza kufanya kazi yake.
He started to do his business.
Na akaanza kufanya kazi yake.
He started to preach.
Na akaanza kuhubiri.
He started to heal.
Na akaanza kuponya.
He started to deliver.
Na akaanza kukomboa.
Because the Lord was upon him.
Kwa sababu Bwana alikuwa juu yake.
There was no limitation in the ministry of Jesus.
Hakukuwa na mipaka katika huduma ya Yesu.
There was no any limitation.
Hakukuwa na mipaka katika huduma ya Yesu.
Demons freed out.
Mapepo yalikimbia.
Sickness ran away.
Magonjwa yalikimbia.
Jesus spread beyond measure.
Yesu alienda zaidi ya vipimo.
And even today it is because Jesus was not limited in his times.
Na kwa sababu Yesu hakuzuilika katika kipindi chake.
We still talk about Jesus who was not limited.
Bado tunamzungumzia Yesu ambaye hakuweza kuzuilika.
And he's the same yesterday, today, and forever.
Ni yule yule jana, leo na hata milele.
He will never be limited in the name of Jesus.
Hatazuilika katika jina la Yesu.
And tomorrow he'll continue doing wonders because of his work that he started was heavily anointed.
Na kesho ataendelea kufanya miujiza kwa sababu ya kazi yake aliyoianzisha. Alikuwa amepakwa mafuta sana.
If there is anything that you can diligently seek, my fellow,
Kama kuna kitu unaweza kukitafuta rafiki yangu, utafute upako wa Mungu katika maisha yako.
seek for the anointing of God upon your life. Seek for the presence of God.
Tafuta uwepo wa Mungu.
Seek for the face of God.
Tafuta uso wa Mungu.
Seek for the face of God.
Tafuta uso wa Mungu.
Seek for the face of God.
Tafuta uso wa Mungu.
Seek God as much as you can.
Mtafute Mungu kwa kadri unapoweza.
Seek God that is beyond limits.
Tafute Mungu ambaye yuko zaidi ya mipaka.
Seek the anointing. Seek the anointing of God.
Tafuta upako wa Mungu, mafuta.
Seek for the glory of God upon your life.
Tafuta utukufu wa Mungu kwenye maisha yako.
Seek for the glory of God upon your ministry, my fellow.
Tafuta utukufu wa Mungu rafiki yangu.
Seek for the glory of God upon your ministry.
Tafuta utukufu wa Mungu kwenye huduma yako.
Seek for the glory of God upon your business.
Tafuta utukufu wa Mungu kwenye biashara yako.
Seek for the presence of God upon your career.
Tafuta uwepo wa Mungu katika hatima yako.
Seek for the anointing of God in the name of Jesus.
Tafuta mafuta au upako wa Roho Mtakatifu.
That anointing shall break limitations.
Hayo mafuta yatavunja mipaka.
And your fame shall spread everywhere.
Na umaarufu wako utaenda kila mahali kwa sababu umepakwa mafuta kwa wingi.
Because you are every anointed in the name of Jesus. Am I talking to somebody in the name of Jesus?
Nazungumza na mtu mahali hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I'm feeling the anointing of the Spirit of God.
Ninahisi uwepo wa Roho Mtakatifu.
If there is anything that you can seek,
Kama kuna kitu unaweza kukitafuta, tafuta utukufu wa Mungu.
seek for the glory of God. I once read about Moses one time in the book of Exodus chapter 33,
Nilisoma siku moja kuhusiana na Musa katika kitabu cha Kutoka 33,
when he asked God for the presence to be with him.
alipoomba Mungu uwepo wake uwe naye,
And he asked him that if thy presence does not go with us, take us not.
na akasema kama hautaenda nasi tunaomba usitutoe hapa.
And there is something that I want to tell you tonight.
Na kuna kitu nataka nikwambie jioni ya leo.
And God answered him that my presence shall go with you and I shall give you rest.
Mungu akamjibu kwamba uwepo wangu utaenda nawe na nitakupa pumziko.
And after some time, we see the same Moses going back to God and asking him that show me your glory.
Na baada ya muda tunamwona Musa huyo huyo anarudi kwa Mungu na anamuomba, nioneshe utukufu wako.
A man full of the presence, asking for the glory of God.
Mtu aliyejawa na uwepo wa Mungu anaomba kuwa na utukufu wa Mungu.
Asking for the glory of God.
Anaomba utukufu wa Mungu.
Continuing to fast and pray.
Anaendelea kufunga na kuomba.
Going back to Mount Horeb,
Anarudi kwenye mlima Horebu.
seeking for the glory of God.
Anaomba utukufu wa Mungu.
The man whom God assured him of his presence.
Mtu ambaye Mungu alimhakikishia kuwa naye.
God assured him that my presence shall be with you and I shall give you rest.
Mtu ambaye Mungu alimhakikishia kwamba uwepo wangu uko na wewe na Pumziko.
Going back to God again.
Anarudi kwa Mungu tena, kwamba Mungu nionyeshe utukufu wako, nionyeshe uso wako tena, ninataka kukujua zaidi, nataka kukuona zaidi, nataka kukuelewa zaidi.
That show me your glory. Show me your face again. I want to know you more. I want to see you more. I want to understand you more. So Moses became like a god.
Kwa hiyo Musa akawa kama miungu.
Musa ilifikia hatua amekuwa kama Mungu. Amekuwa akiongea na Mungu kama rafiki yake, kama vile Mungu anavyoongea na rafiki yake hivi. Lakini bado akirudi anamwambia nionyeshe tena utukufu wako. My dear brothers and sisters, ilifika wakati ambao Musa alivyokuwa amezeeka mwenye miaka 83, uso wake ulikuwa kama wa kijana, haukuzeeka kwa sababu amekaa na mzee wa siku asiyezeeka.
Ndugu zangu, kaka zangu,
Amekuwa kama Mungu. Na bado hata alipokuwa anataka kwenda kufa, ilibidi Mungu, miungu, Mikaeli malaika mkuu wa Mungu ambaye anakilinda kiti cha enzi cha Mungu aje amzike Musa, kwa sababu he was a god, he became like God. Alipokuwa anashuka kutoka mlimani kule, watu walikuwa wanataka kuanza kumwabudu kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa amebeba. There was something upon Moses. Seek for the presence.
tafuta uwepo wa Mungu, tafuta uso wa Mungu.
Seek for the face of God. Shandarabakuria. Masakatoshe rementa. Mandoko sabada shekeremesika. Usilizike na kitu chochote ambacho Mungu amekuonesha. Don't be satisfied. Never. You know, limitations are in levels.
Unajua mipaka ipo kwenye viwango,
Different levels.
viwango tofauti
According to your spiritual level.
inahusiana na kiwango chako cha kiroho.
So breaking one limitation,
Kwa hiyo kuvunja mpaka mmoja,
there is the next one that is bigger than the previous one.
kuna mpaka mwingine ambao ni mkubwa zaidi ya ule uliopita.
Don't ever be satisfied with the level of the presence of God that you carry.
Usiridhike na kiwango cha uwepo wa Mungu ambacho umebeba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 4.
Jambo la nne,
Engaging in genuine, specific, and analytical prayer.
jikite katika maombi halisi ya kiuchambuzi.
Specific and analytical prayer. Engage in genuine, specific, number 1, specific and analytical prayers. Maombi maalum ambayo umeyafanyia uchambuzi. Just analyze all the limitations. Analyze them. Analyze.
Chambua mipaka yote.
Take your notebook. You know, some of us don't pray. We don't have even our prayer points. You just go to your secret place, starting to speak in tongues.
Wengine hatuna hata maombi tuliyoyaainisha, tunaenda tu mahali pasiri tunaanza tu kuomba kwa kunena kwa lugha.
It is true that the Spirit of God helps in our infirmity.
Ni kweli Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye udhaifu wetu, lakini lazima uwe na lengo mahususi.
But you must be very specific. Don't be too much broad.
Usiwe mpana sana.
Analyze the limitations. Analyze them. Analyze all limitations that you face.
Yaweke, yaandike, andika mipaka yote ambayo unakutana nayo.
And then you start to pray specifically for your limitation.
Baadaye anza kuomba katika kila, kwa ajili ya kila mpaka.
If it's addiction, just write.
Andika kila mpaka.
If it's addiction, right there.
Kama ni uraibu, andika
That I'm addicted to something, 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 something.
kwamba mimi nina uraibu katika kitu fulani.
Write it.
Andika.
Write it.
Andika.
Spiritual slavery.
Utumwa wa kiroho, andika.
Write it. Mental barrenness.
Utasa kwenye akili, andika.
Write it. Write it.
Andika.
Write down, write down. Analyze them.
Andika. Andika na uyachambue.
I'm telling you, my fellows, don't be too broad, too broad, too broad, too broad, too broad.
Usiwe mpana sana pasipokuwa na lengo mahususi.
Analyze every limitation. Make sure you know them all.
Chambua kila mipaka na iandike chini na ujue yote.
And then you engage specifically for a certain limitation.
Na kabili mipaka sasa, mpaka mmoja baada ya mwingine.
You engage specifically. You start with number 1, number 2, number 3, number 4, number 10, number 16.
Anzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa namba wa 10, wa 16.
Hallelujah.
Haleluya.
Specific. Engage specifically.
Ikabili kila mmoja wao
Using the name of Jesus.
kwa kutumia jina la Yesu, kwa kutumia damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Using the blood of Jesus and the power of the Holy Spirit. Hallelujah. The book of Psalms 118 verse 10 to 12.
Haleluya. Zaburi 118 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Psalm 118 verse 10 to 12.
Zaburi 118 10 mpaka 12.
Hallelujah.
Hallelujah.
All nations surrounded me, but in the name of the Lord I will destroy them.
Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
I was under limitation.
Nilikuwa chini ya mipaka.
There was something that was limiting me.
Kuna kitu kilikuwa kinanizuia.
It surrounded me.
Kimenizunguka.
David knew that there is something that is surrounding me.
Daudi alijua kwamba kuna kitu kimemzunguka.
He knew that there is something that is surrounding me. It's surrounding me.
Alijua kuna kitu kimenizunguka.
It has placed some spiritual boundaries.
Kimeweka mipaka ya kiroho.
It has placed some spiritual marks.
Kimeweka alama za kiroho.
Some demonic prophetic marks.
Kimeweka alama za kipepo za kinabii.
I can feel that there are some spiritual marks in my life.
Ninahisi kuna alama za kiroho.
There is a spiritual demonic line in my life.
Kuna mstari wa kipepo umewekwa.
The nations surrounded me.
Mataifa yalinizunguka.
And but in the name of the Lord, I will destroy them.
Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
In the name of the Lord, I shall destroy this limitation
Kwa jina la Bwana nitaharibu mpaka
that is surrounding me. I will destroy it in the name of the Lord.
ambao umenizunguka, nitauharibu kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You limitation, I shall destroy you.
Wewe mpaka nitakuharibu.
I break you in the name of Jesus.
Nitakuvunja kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The next verse.
Mstari unaofuata.
They surrounded me.
Walinizunguka.
Yes, they surrounded me.
Ndio walinizunguka.
But in the name of the Lord, I will destroy them.
Lakini kwa jina la Bwana nitawaharibu.
That I will use a spiritual weapon here.
Lakini nitatumia silaha ya kiroho hapa.
I'm going to use a spiritual weapon here.
Nitatumia silaha ya kiroho hapa ambayo inaitwa jina la Bwana.
That is called the name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
The righteous runs to it.
Wenye haki wanakimbilia.
The name of the Lord is above every limitation.
Jina la Bwana iko juu ya kila mpaka.
It's above the name of every limitation.
Iko juu ya kila jina la kila mpaka.
The name of the Lord Jesus Christ.
Jina la Bwana Yesu Kristo.
The Bible said that God exalted him so high.
Biblia inasema Mungu alimuinua juu sana
And he gave him the name that is above every other name.
na akampa jina linalopita majina yote.
That in the name of Jesus, every knee shall bow.
Kwamba katika jina la Yesu kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Every tongue must confess that Jesus Christ is the Lord. There are some knees, some magoti which must bow, must bow.
Lazima kuna magoti yapige.
There are some limitations which must bow.
Lazima kuna mipaka ipige magoti.
And you must arise in genuine specific prayer
Kwa hiyo tukiinuka na maombi ambayo ni ya ukweli na kwa kutumia jina la Bwana kama silaha, kwamba katika jina la Yesu ninavunja mpaka.
and using the name of the Lord as your weapon. That in the name of the Lord Jesus, I break this limitation. I break in this limitation.
Ninavunja mpaka.
I break this limitation.
Ninavunja mpaka.
I destroy in this one too. In the name of Jesus.
Ninaharibu mpaka zingine katika jina la Yesu.
Oh, you spiritual gatekeeper.
Wewe mlinzi katika malango, wewe mlinzi wa kiroho unayenizuia mara zote, ninakuharibu, ninakuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, you spiritual demonic gatekeeper that resists me multiple times. I destroy you. I destroy you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I break you, I break you, I break you, I break you, I break you.
Ninakuvunja, ninakuvunja, ninakuvunja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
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 Hallelujah. But in the name of Jesus, every spiritual manifestations in the heavenlies, in the second heavens, in the sun, on the stars, I break you, I break you, I break you, I break you.
Hallelujah. Kwamba katika jina la Yesu kila madhihirisho ya ulimwengu wa roho katika mbingu, katika mbingu ya pili, katika jua, katika nyota, ninavunja, ninakuvunja, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika ninakuvunja, ninakuvunja, ninakuvunja.
I break you, I break you, I break you. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. I break you, I break you, I break you, I break you, I break you. Hallelujah.
Hallelujah.
I feel something in the spirit.
Ninahisi kitu katika ulimwengu wa roho.
There is a certain lady God will touch you, will touch her as I continue talking and praying.
Kuna mwanamke hapa Mungu atamgusa tunapoendelea kuomba.
There is a certain type of a spirit that follows you every month.
Kuna roho fulani inakufuata kila mwezi.
Every month, there is a spirit that comes and it is manipulated under the heavenlies, the second heavens,
Kila mwezi kuna roho inakuja na imetengenezwa katika mbingu ya pili, katika mwezi, katika mwezi, katika jina la Yesu.
on the moon, on the moon. In the name of Jesus, as you continue receiving the word of God, it is going to be broken in the name of Jesus.
Tunapoendelea kupokea neno la Mungu, inaenda kuvunjwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Also, I feel something. You have multiple episodes of chest tightness.
Ninapoendelea kuhisi, unasikia mara nyingi,
Multiple episodes, multiple episodes.
unasikia
awali tofauti tofauti huwa kifua kinakubana. Kinakubana. Hasa ukisema kwamba usiku naanza kuomba, wasikia ghafla kifua kinakubana. As you continue receiving the word of God, this is what I say, authoritative word of God.
Hili ndio linalosema neno la Mungu lenye mamlaka.
Receive the word of God.
Pokea neno la Mungu.
That by his stripes you are healed now.
Kwamba kwa kupigwa kwake wewe umeponywa sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Now there are some rules in the spirit
Kwa hiyo kuna sheria katika ulimwengu wa roho
that you must use the blood of Jesus.
kwamba lazima utumie damu ya Yesu.
You must use the blood of Jesus.
Lazima utumie damu ya Yesu.
For instance, in demonic incantations,
Kwa mfano katika matamshi ya kipepo,
demonic documents, demonic documents, demonic documents, demonic documents pertaining your life, pertaining your life, pertaining who are you.
nyaraka za kipepo, nyaraka za kipepo, nyaraka za kipepo, nyaraka za kipepo ambazo zina maisha yako, kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na wewe ni nani.
There you don't use the word, the name of Jesus.
Ukiwa unajua jina la Yesu,
There you don't use the word of the name Jesus.
pale uhitaji jina la Yesu, unatumia damu ya Yesu.
You use the blood of Jesus. You use the blood, powerful blood of Jesus.
Unatumia damu ya Yesu yenye nguvu.
Wow, thank you Holy Spirit. Unajua kuna kitu fulani unapojifunza kuhusu haya mambo. Kuna mwanamke mmoja katika Biblia anaitwa Jezebeli. Aliandika waraka uende kwa Elia. Akasema kesho majira kama haya nitakuwa nimekikata kichwa chako. Elia akakimbia. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Elia akakimbia. Elia akakimbia. Elijah ran away. Akakimbia. Maandishi ya Jezebeli aliyokuwa ameyapokea hayakutimia. Hayakutimia. Alafu baadaye after some years kuna mtu ambaye alikuja na roho ya Elia ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Elia alikuwa ameahidiwa kifo cha kukatwa kichwa, akikutimia kwake kikaja kukatimia kwa Yohana Mbatizaji. Maandishi, demonic scripts, demonic scripts, demonic scripts.
Maandishi ya kipepo, maandishi ya kipepo.
There you use the blood of Jesus.
Pale tumia damu ya Yesu.
You use the blood of Jesus.
Tumia damu ya Yesu.
You use the blood of Jesus.
Unatumia damu ya Yesu.
You use the blood of Jesus to delete every word, to delete every word, to delete, to rub, to rub, to rub, to sanctify, to sanctify, to purify.
Unatumia damu ya Yesu kufuta kila neno, kufuta kila neno, kufuta kila neno, kutakasa, kutakasa,
That these demonic incantations will never happen in my life.
kwamba haya maneno au matamshi ya kipepo hayatatokea, hayatatokea kwenye maisha yangu.
Demonic incantations will never happen in my life. Hallelujah!
Haleluya!
By the blood of Jesus, every demonic incantations are broken now.
Kwa damu ya Yesu kila matamshi ya kipepo yanavunjwa sasa.
Every demonic scripts are broken now.
Kila maandishi ya kipepo yanavunjwa sasa.
Every demonic scripts are broken now.
Kila maandishi ya kipepo yanavunjwa sasa.
Are deleted now, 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 now.
Yanafutwa, yanafutwa sasa, yanafutwa kwa damu ya Yesu ya ajabu.
By powerful and the wonderful blood of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you have been hearing some sounds during the night.
Labda umekuwa ukisikia sauti fulani usiku, sauti za kipepo, sauti za kipepo zinazozungumza kuhusiana na kushindwa kwako, zinasema kuhusiana na udhaifu wako, kwamba utakuwa ni mgonjwa maisha yako yote.
Some demonic sounds. Some demonic sounds talking about your failures. Talking about your failures. Talking about your sickness. That you shall be sick all the days of your life. You have been hearing some sounds, some sounds, some sounds.
Umekuwa ukisikia sauti, ukisikia,
And they are now going to be deleted, those sounds.
na sasa zinaenda kufutwa katika jina la Yesu na damu ya Yesu.
In the name of Jesus and in the blood of Jesus. You have been seeing some animals in your dreams as you sleep during the night.
Umekuwa ukiona wanyama kwenye ndoto zako ukilala usiku,
And those animals try to talk something bad, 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 bad.
na hao wanyama wamekuwa wakisema vitu fulani vibaya, wamekuwa wakisema vitu vibaya, mikosi inafutwa sasa katika jina la Yesu.
Talking bad, miserable things about you. And they are deleted now. They are deleted now in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, amen, amen.
Hallelujah. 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 So sometimes you engage in multiple, multiple types of prayers.
Mara nyingine jikite kwenye maombi,
Sometimes you engage in multiple types of prayers.
jikite kwenye maombi ya aina mbalimbali, maombi ya aina mbalimbali mengi.
Multiple types of prayers. The Bible talks about multiple, multiple, multiple kinds of prayers.
Biblia inaongelea kuhusiana na aina mbalimbali za maombi.
This is what Paul the Apostle spoke.
Hii ndio ambavyo alisema Mtume Paulo
That in all prayers and supplications,
kwamba katika maombi yote,
in all prayers and supplications,
katika maombi yote na sala zote, katika maombi yote, katika maombi yote.
in all prayers, in all prayers. So sometimes you engage in intimate prayer.
Kwa hiyo mara nyingine utajikita kwenye maombi
Intimate prayer is for the anointing of God to be upon your life.
ya mahusiano na Mungu, ni kutaka upako kutoka kwa Mungu.
You engage there, you stay there in the presence, intimate prayer, to break limitation,
Unajikita kwenye kutaka uwepo kwa ajili ya Kuvunja mipaka, kuomba upako wa Mungu uwe juu ya maisha yako.
Asking for the anointing of God to be upon your life. You fast, you fast, you fast.
Unafunga, unafunga
Until you feel the hand of God is upon you.
mpaka usikie mkono wa Mungu uko juu yako, mpaka baadaye uone uwepo wa Mungu umejaa.
Until you are now saturated with the presence of God. Those were the prayers of intimacy.
Hayo ni maombi ya uhusiano wa karibu na maombi ya uhusiano wa karibu na Mungu, au ni maombi ya kufunga,
The prayers of intimacy. Or maybe the prayers of fasting. Different kinds of fasting.
kufunga tofauti tofauti,
Quantum fasting.
kufunga
Kwa masaa labda machache.
kwa masaa machache, kufunga kwa masaa machache, kufunga kwa muda mrefu, maombi ya mahusiano ya karibu na Mungu.
Quantum fasting. Long fasting. Intimate prayers. Sometimes you start to intercede by the Spirit of God in you.
Wakati mwingine unaanza kuomba kwa unasikia Roho Mtakatifu anaomba ndani yako, anaomba ndani yako, anaomba ndani yako.
You feel the Spirit of God is praying through you. Is praying in you. Is praying in you. The Holy Spirit starts to pray in you.
Roho Mtakatifu anaanza kuomba ndani, anaanza kuomba ndani yako.
Is praying in you. And sometimes you arise by power of the Holy Ghost.
Na baadaye unainuka kwa Roho Mtakatifu, unaanza kutangaza maombi ya kutangaza, maombi ya matamko, kwamba ninatangaza kwa jina la Yesu, kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia kinavunjwa, kinavunjwa.
You start to decree the prayers of declarations. The prayers of decrees that you decree in the name of Jesus. Something that was limiting you is broken. Is broken. You start to give some powerful Holy Ghost inspired declarations
Unaanza kutamka matamko ambayo yamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu kuhusiana na biashara yako, kuhusiana na hatima yako, kwamba biashara yangu itatanuka, biashara yangu itatanuka, hatima yangu itatanuka, huduma yangu itatanuka, nitakuwa kwa nguvu, katika nguvu ya Roho Mtakatifu.
about your business, about your career, that my business shall expand. My business shall expand. My career shall expand. My ministry shall expand. I shall grow powerfully in the power of the Holy Ghost. You decree and you declare.
Unatangaza na kutamka,
You make rules in the realms of the Spirit.
unakuwa unaweka kitu, kila kitu, unaachilia kila kitu, unaachilia
You make rules and principles. Unaweka sheria katika ulimwengu wa roho about what you want in life, about what you need in your life, about that limitation, about that spirit that hindered your mother, that hindered your mother, that hindered your father, that has hindered yourself.
kwa kile unachokihitaji katika maisha yako, kuhusiana na kile unachokihitaji kwenye maisha yako, kuhusiana na ule mpaka, kuhusiana na hiyo roho ambayo inazuia, ambayo ilimzuia mama yako, ambayo ilimzuia baba yako, ambayo imekuzuia hata wewe.
You start to decree the word of God, the prayers of declaration.
Na unaanza kutangaza neno la Mungu, maombi ya matamko, unaanza kutamka na kutangaza, na unawekea muhuri, unawekea muhuri kwa jina la Yesu, unawekea muhuri kwa jina la Yesu.
You start to decree and declare, and you seal by the name of Jesus. You seal by the name of Jesus. You seal in the name of Jesus. And sometime the hand of God comes upon you.
Na mara nyingine mkono wa Mungu unakuja juu yako, mkono wa Mungu unakuja juu yako kwa nguvu.
The hand of God comes upon you so mightily. The Spirit of might comes upon you now.
Roho wa nguvu anakuja juu yako, Roho wa nguvu anakuja juu yako unapoendelea kuomba, unapoendelea kuomba, na hiyo roho
The Spirit of might comes upon you now. As you continue to pray. As you continue to pray. And that spirit is now leading you to some spiritual warfare.
inaanza kuongoza kwenye maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya vita.
Spiritual warfare. Spiritual warfare. Shakata papa, sikekeke, siananana, sibebebe.
Rabasete, karabas, rikabas, rabashe.
You face the limitation.
Unaanza kukabili mpaka, unaanza kukabili mpaka, unaanza kukabili mpaka,
You face the limitation. You face the limitation. You start to fight. You start to fight.
unaanza kupigana, unaanza kupigana na ile roho, unaanza kupigana, unaanza kupigana, unaanza kupigana, unapigana.
You start to fight against that spirit. You fight, you fight, you fight, you fight. You fight, you fight, you fight. And as you continue to fight, the Spirit of God will give you assurance of your victory.
Na unapoendelea kupigana, Roho wa Mungu atakuonesha ushindi wako, ataanza kukuonesha mwisho ushindi wako, ataanza kukuonyesha ushindi wako, atakupa uhakika
Will give you assurance. Will give you assurance. Will give you assurance. Anakuhakikishia, will give you assurance that victory is there.
wa ushindi wako, kwamba ushindi uko pale, kwamba huo mpaka umevunjwa.
That limitation is broken. As you continue to pray, as you continue to battle, as you continue to battle, as you continue to roll in the Spirit, as you continue to roll in the realms of the Spirit, as you continue to roll in the realms of the Spirit,
Utakapoendelea kuomba, kadri unapoendelea kupigana, kadri unapoendelea kupigana, kadri unapoendelea kupigana kwenye ulimwengu wa roho, unapoendelea kupigana kwenye ulimwengu wa roho, unapoendelea kuguruma kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anakupa uhakika kwamba kuna kupenya hapa, mpendwa wangu, kuna kupenya hapa, mpendwa wangu, kuna kupenya hapa, mpendwa wangu, kuna kupenya hapa, mpendwa wangu.
the Spirit of God gives you assurance that there is a breakthrough, my dear. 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 Continue one more step.
Endelea hatua nyingine, endelea siku nyingine tena, endelea mwezi mwingine tena, endelea, chukua wiki nyingine.
Continue one more day. Continue one more month. Continue one more week. There is a breakthrough.
Kuna mpenyo hapa, kuna mpenyo hapa.
There is a breakthrough. Give not hope. Do not quit.
Usipoteze tu, usiache, usife moyo.
Faint not. You start to move in the Spirit.
Unaanza kutembea unaanza kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
You start to move in the Spirit. Sometimes you may see some lines.
Mara nyingine unaweza
You may see some lines. Some lady lines.
ukaona mistari mekundu, mistari mekundu, mistari mekundu, na Roho Mtakatifu anakupeleka, anakupeleka, anakupeleka.
Some lady lines. Some lady lines. And the Spirit of God moves you. Moves you. Moves you. You start to give some more Step.
Anaanza kukupa hatua.
You give another step.
Unapiga hatua nyingine.
You give another step.
Unapiga hatua nyingine.
And you pass that line.
Na unapita ule mstari.
You have engaged in some spiritual battles. You have engaged some spiritual battles.
Umeshatembea kwenye vita ya kiroho. Umeshakuwa piga vita ya kiroho.
You know, I sense the spirit of prayer in this place. I sense the spirit of prayer.
Ninamsikia roho wa maombi mahali hapa.
Shana masobre di shakaya.
Hallelujah.
Simemekeri amazuta kabalia. Shenemekesipa papalia dash. Sikekekeri manta.
Remo santo
Mezuka kamante libabosuya. Sheli makuska pai. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Rikadaraboseteriabaha. Amen.
Omba, omba, omba. Nasikia roho ya maombi imeachiliwa kwenye kifua cha mtu hapa. Ongeza speed. Shalabasant. Repasiki kakoria. Shandarabakuria masidedesh. Continue to pray, continue to pray. Pray with all your boldness. Omba kwa ujasiri wako wote. Shana makasopedia. Shana makoske peligadush. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Shana makanto brisia. Shana makospeligadia. Endelea kutangaza. Decree something. Decree something, decree something. Kuna kitu ambacho kinaachia hapa. Kuna kitu ambacho kinaachia. There is loosening in the spirit.
Kuna mtembeo katika ulimwengu wa roho.
Shalabakanto robobosia. Rimasika kakoria. Sandarabakoria. Zime shadabaya. Epapapai katosiana. Ramasiki kakoria manta. Embeli kazuta kabaya. Rimasiki kakoria. Zamante keblo zipa. Shanda kabori masakadia. Masine mekenti kaboria. Mazondi kabababasa. Ripa shada kaboria. Masadiba kante balasuya. Ishandi makoria. Maseke kekeria. In the name of Jesus. Shata kabos. Shelelele sekerere bosh. Mashana nana sonta. Shana mankoromos. Shanda rabakuria maseredesh. Shalabakonta balasike demente. Shalabakose paladadash. Masakata maso. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Ninafuta maandishi yote. Maandishi yote ambayo nimewekewa. Maandishi yote ambayo yameandikwa kuhusu mimi. Maandishi ya kipepo ambayo yameandikwa hata kabla sijazaliwa, ninayafuta, ninayafuta. Hiyo laana ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba. Sabakata ripapapasa ribabasia ripapapasika yapapapalia ribababasiende ripashada shelemekesia ripapapalia zinde keberia shanda rapasikekekeria. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pattern, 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 pattern. Kuna vitu ambavyo vinajirudia rudia, vinajirudia kila mwezi, vinajirudia kila mwaka kwenye familia yangu. Emu omba hapo, emu omba hapo, emu omba. Shadabakanto zepereketeberia zikakakoria masata esikakakanta repepepesigadusha esikekekeria masuta. Ongea hayo maneno, yaongee, yaongee, yaongee. Just speak them out, speak them out. Yaongee hayo maneno, yaongee, yaongee. Yaongee hayo maneno, yaongee rafiki yangu. Yaongee, yaongee, yaongee. Shadabakanto zipepepeli gadusha rima mama sika lababoria shanda rabakoria zipapapaligadusha zenimakanto roboboria mazaka kekeri masaka eparata kabosa rima sunde kebebesika shanda rabakoria zikeremente kibabasuya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza, ewe roho ya giza ambayo umekuwa ukinifuata mara kwa mara, kila mwezi unanifuata, kila mwezi unanifuata, kila mwezi unanifuata. Bwana asema majira yako yameisha, majira yako yamekatika, majira yako yameharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasaka ribobosika sika kakalia shanda rabakaya ripopopozika shanda rabakuria sapakata zimememesikanda ripopoposika zanderebekeria zanta kabosika yabasike shanda rabakuria zikanta shalabakanta sedebeketeli mamamantore shanda rabakore sharabaka santa rabakore amanta mentele basuyana mashadabaya shandarabasaya mashadabaya. Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Milima ya yeyuka mbele zako,
Nani kama wewe Mungu wetu? Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu?
Milima,
Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu?
Milima,
Milima ya yeyuka mbele zako,
nani kama wewe?
Nani kama wewe Mungu wetu?
Milima ya yeyuka
Milima ya yeyuka mbele zako,
mbele zako, mbele zako, nani kama wewe?
Nani kama wewe Mungu wetu?
Milima ya yeyuka,
Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu?
Mungu wetu, Milima ya yeyuka,
Milima ya yeyuka mbele zako,
mbele zako, nani kama wewe?
Nani kama wewe Mungu wetu?
Wetu? Milima ya yeyuka,
Milima ya yeyuka mbele zako,
mbele zako, nani kama wewe?
Nani kama wewe Mungu wetu?
Milima
Milima ya yeyuka mbele zako,
mbele zako, nani kama Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe?
Hayupo Bwana.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe?
Milima Shadabasanta lababoria
Milima ya yeyuka mbele zako.
Shanama Sikalabamboria
Nani kama wewe Mungu wetu?
Seketebere Sikata. Milima ya yeyuka, milima.
Milima ya yeyuka mbele zako. Nani kama wewe Mungu wetu? Nani kama wewe Mungu wetu? Milima mbele zako. Nani kama wewe Mungu wetu? Milima mbele zako. Nani kama wewe Mungu wetu? Milima mbele zako. Nani kama wewe? Magonjwa mbele zako. Nani kama wewe Mungu wetu? Magonjwa mbele zako. Nani kama wewe? Wewe Mungu.
Ni nani kama wewe Mungu wetu? Asante Yesu, asante kwa milima inayoyeyuka katika maisha yetu. Asante kwa mtembeo wako mahali hapa Yesu Kristo. Tunakutukuza, tunakuinua, tunalibariki jina lako, tunalihimidi jina lako, tunakiri wewe ni Bwana jioni ya leo, tunakiri wewe ni Bwana wa maisha yetu. Asante kwa kumgusa kila mmoja mahali hapa Yesu Kristo. Asante kwa neno lako uliloliachilia kupitia mtumishi wako. Asante kwa mipaka iliyovunjika. Asante.